Star Bongo Flava ambaye sasa hivi amekuwa akitamba na nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Sound, nyimbo ambayo ameweza kumshirikisha msanii kutoka Nigeria anafahamika kwa jina la Teni. Nyimbo hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Sound, nyimbo pekee ambayo Diamond Platnumz ameamua kabisa kutoiposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa star huyo amezidi kuishangaza Afrika na dunia mzima kwa sababu vitu ambavyo anaendelea kuvifanya ni vitu vikubwa na watu wanazidi kumtabilia makubwa zaidi, kwani watu wameanza kumfananisha kabisa na Michael Jackson ambaye sasa hivi hatuko naye kabisa duniani. Sasa Diamond Platnumz, ukiachana na uimbaji, Diamond zamani alikuwa na ndoto ya kucheza mpira, lakini kipaji cha muziki ikaua ndoto ile ambayo alikuwa nayo before ya kuamua kuimba. Akaamua kuimba na ndoto ya mpira akaachana nayo kabisa. Sasa Diamond Platnumz sasa hivi ameamua kuja kivingine kabisa, tofauti na uimbaji ambao anafanya. Kuna kitu ambacho Diamond ameweza kuandaa kwa mashabiki zake ambao ni special kabisa, wale ambao wanamfuatilia muda na wakati wowote ambao Diamond huwa anafanya balaa. Na Diamond Platnumz ameweza kuandaa kitabu ambacho kinahusiana na harakati zote ambazo yeye amezipitia na jinsi gani ambavyo ameweza kutoboa hadi sasa hivi amekuwa na mapesa mengi, lakini pia anaendelea kufanya vizuri kwenye mziki ambao anafanya. Diamond amefunguka hilo kwa sababu ameona kabisa kwamba vijana wengi wanashindwa kujifungulia ajira na wanashindwa ni jinsi gani ambavyo wataweza kupata pesa, lakini yeye ameamua kukaa chini na kuandika kitabu ambacho kitahusiana na mishemishe, jinsi ambavyo unaweza kuanzisha biashara, lakini pia changamoto za maisha pamoja na mbinu za kuweza kufanikiwa na ili uweze kupata pesa nyingi. Lakini Diamond Platnumz amekuwa akishauri vijana mbalimbali ili uweze kufanya kazi, lakini pia kama unakumbuka moja ya kauli yake moja ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz, alisema kwamba vijana wengi sasa hivi wanalala sana, yani hawawezi kwenda na muda. Yani utakuta mtu ambaye ana mishemishe yote lakini bado analala na aamui kutoka nje kujaribu kufanya mishemishe ili aweze kupata kipato ili kesho yake iweze kwenda vizuri. Lakini Diamond Platnumz akiachana na hilo tu, ukiangalia kwenye maisha yake ameweza kuwatoa wasanii mbalimbali akiwemo Konde Boy, lakini kuna wasanii kama Rayvanny, ameweza kufanya kazi na watu mbalimbali na sasa hivi amekuwa kwenye mafanikio makubwa ya kumiliki media kubwa ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Na ukizungumzia Wasafi TV sasa hivi inaonekana kwenye kingamuzi cha DStv, yani inaonekana Afrika mzima. Utaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kupambana na kuhakikisha kwamba ndoto zake za kwenye muziki zinafanikiwa, lakini pia mishe zingine tofauti na muziki zinaendelea kumpa hela. Kwa hiyo ameamua kabisa kukaa chini na kupoteza muda wake kuandaa kitabu ambacho kitakuwa kinaelezea jinsi gani ambavyo kijana unatakiwa ufanye na jinsi gani ya kutumia muda ambao sasa hivi labda unatumia vibaya kwenda kula bata ama unalala tu, una mishe yoyote. Kwa hiyo ule muda ambao unapoteza, Diamond Platnumz ameamua kukusanua kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kupata pesa kama yeye ambavyo sasa hivi amekuwa akiingiza pesa nyingi, kwa sababu alijua kabisa kwamba akifanya kitu fulani kitampa pesa, na sasa hivi tunaona kabisa Diamond anatajwa katika listi ya mastaa ambao wanaingiza mkwanja mrefu, lakini pia katika mastaa ambao Tanzania wanakuwa na show nyingi za nje ya nchi kwa takriban mwezi mmoja Diamond anaenda kufanya show nje zaidi ya mara 6. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo Diamond unaona kabisa kwamba ni msanii mkubwa, lakini pia anaelewa kile ambacho yeye anakifanya. Lakini Diamond hajaishia hapo, akaamua kuandika hiko kitabu ambacho kinasemekana muda wowote kinaweza kikawa public kwa watu ambao wanamfuatilia Diamond, na ameweza kusema hivyo kwa sababu ameona kabisa kwamba vijana wengi wanahitaji ajira na yeye ameamua kuwasaidia kinamna nyingine, na ameona kabisa kwamba hawezi kuwaajiri wote, baadhi watapata nafasi ya kuweza kuajiriwa na Diamond kwenye kampuni yake ya Wasafi Media, lakini wengine watapata baadhi ya ushauri ambao wameweza kuandika kwenye kitabu hiko. Lakini Diamond mwenyewe amesema kwamba anatarajia mwaka huu kabla haujaisha aweze kukipublish kitabu hiko ambacho hadi sasa hivi hakijajulikana kabisa kwamba kitaitwa jina gani, lakini pia dhamira kuu ambayo Diamond ameweza kuandika kitabu hiko ni kuhusiana na kwamba aweze kuwapa ushauri vijana wenzake ambao wanatamani kuwa kama yeye, lakini pia kwenye swala la jinsi ya kufanya ili waweze kupata kufanikiwa kwa kile ambacho wanakitaka inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ameamua kabisa kukaa chini na kupoteza muda wake ili aweze kuwasaidia wale vijana ambao wanatamani kufanikiwa lakini hawajui wapi waanzie. Kwa upande wako pia tuachie comment kwenye comment section utuambie kwamba Diamond Platnumz kwa hiki ambacho sasa hivi ameamua kukifanya kina faida gani kwa jamii, lakini pia kwa upande wako unahisi kwamba Diamond kitabu hiko atakuwa amezungumzia vitu gani hasa, kwa sababu Diamond ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kupata shida nyingi, na ukiangalia kwamba Diamond ametoka kwenye maisha ambayo mimi na wewe sasa hivi tumekuwa tukiishi, na hadi sasa hivi amefikia kutajwa kwenye orodha ya watu ambao wana maisha mazuri, lakini pia kwenye orodha ya watu ambao wanaingiza pesa ndefu ama mkwanja mrefu. Lakini pia Diamond aliweza kuchukua tuzo ya kuwa ni msanii ambaye anasaidia kusambaza lugha ya Kiswahili kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz kwenye muziki wake ama ustaa wake anazidi kufanya vitu vingi, na sasa hivi ameamua kuja kidesign tofauti ambavyo sisi tumemzoea. Diamond tumemzoea akiimba tu nyimbo ila sasa hivi ameamua kabisa kufuata zile nyendo za marehemu Reginald Mengi ambaye alikuwa anajaribu kushauri vijana wengi na design kama alikuwa anawapa ushauri mwingi, lakini pia Diamond ameamua kufuata kwenye nyayo hizo za marehemu Dr. Mengi ambaye aliweza kututoka mwaka huu. Sasa Diamond Platnumz hatujajua kwa nini ameamua kufanya hivyo, kwa sababu zoom la kitabu hilo hadi sasa hivi inasemekana kwamba ni kwamba kuwashauri vijana waweze kufanya kazi, lakini kwa Diamond Platnumz nini ambacho ameweza kukilenga zaidi hajaamua kufunguka. Lakini kwa upande wako tuachie comment kwenye comment section, lakini pia kwa upande wako pia endelea kudondosha comment kuhusiana na lini kitabu hiko unatamani kukiona, kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe ametamani kuona mashabiki zake wakiendelea kumpa ushauri mbalimbali, lakini pia wangempa ushauri wa kutoa kitabu hiko tarehe ngapi aweze kukitoa, lakini pia mwezi gani, kwa sababu mwaka huu mwaka unaendelea unaelekea kuisha, lakini Diamond Platnumz anataka afungue mwaka mpya na kitabu hiko ambacho kitakuwa kinaelezea mambo mengi, lakini pia ukijumlisha changamoto za maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni ameamua kabisa kuja na level nyingine kabisa tofauti na muziki wake ambao anafanya siku zote na muziki ambao watu wengi tumekuwa tukimfuatilia kupitia muziki wake ambao anaufanya. Lakini sasa hivi ameamua kuja kivingine kabisa na hiki ambacho ameweza kusema kwamba anaamua kuja na kitabu chake ambacho kitakuwa kinaelezea ishu mbalimbali za maisha na kuwapa vijana moyo ili waweze kupambana, waweze kufikia ndoto zao. Lakini kwa upande wako endelea kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu ili uweze kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea. Lakini endelea kudondosha comment kwenye comment section utuambie kwa hiki ambacho sasa hivi Diamond Platnumz amezidi kukiendeleza na kutamani kufanya kitu hiko ambacho sasa hivi Diamond yuko kwenye process hizo za kuandaa. Haijafahamika kabisa kwamba lini na wakati gani ambao kitabu hiko kitakuwa tayari, lakini kwa upande wako dondosha comment kwa hiki ambacho sasa hivi kimekuwa kitrendi. Lakini nikukumbushe kutufollow kule Instagram, tutumie kama Shingo TV. Endelea kuenjoy na taarifa zetu, lakini pia endelea kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi nakuwa design hii hapo, tutakutana tena wakati mwingine ambao tutakuwa tumekuletea taarifa mpya.